Niko poa, niko fresh.
Mzima? Sawa. Eh bana, kwanza naona juu na skafu ya Young Africans, chini umepiga uzi wa Simba. Leo ulikuja kwa lengo la kuwa support wananchi au?
Yaani mimi nimekuja kabisa kitaifa leo. Yaani leo nilikuja kabisa kuja kuwashangilia Yanga. Nimenunua skafu kwa pesa yangu na nimeivaa kutoka nyumbani ili nije kuisupport Yanga, na tulikuwa pamoja kuisupport.
Sawa. Yanga wameshindwa kutamba nyumbani. Unaiona nafasi ya kwenda kupindua meza?
Nafasi ya kusema kupindua meza, wakijikaza watapindua meza, sababu Waarabu wana fitina sana. Hata sisi tulivyokuwa tunaenda kucheza kule walikuwa wanatufanyia fitina nyingi mno. Yaani hawa Yanga litakuwa leo kuwapiga hapa goli nyingi. Umeona? Ila mchezo ndio ulivyo. Wote wamefanya makosa, wametoka slow. Mungu akipenda Yanga wanaweza akapata matokeo na wakaingia makundi.
Sawa. Hebu kwanza mpe pole. Kwenda unaona mudu.
Pole mme wangu. Hiyo ndo kimataifa, sio kazi rahisi.
Asante.
Sisi tunakaza, mlikuwa mnaona oh, sijui Simba vipi, mnafunga Ruvu, mnafunga nani? Yaani kimataifa ndo ugumu uko hapo. Sasa hapo ndo mtajua kweli Simba mkubwa.
Eh bana, umekubali Simba mkubwa?
Kwa sababu tunazungumzia timu, yeye kaja kutusupport alafu baadaye anaongea mambo mengine, sawa tu. Lakini kwamba plani yetu sisi hapa tulikuwa tuwafunge. Hata mimi ile goli baadaye nataka nikaliangalie vizuri kama tuliwafunga ile Mayele sio goli ama offside ile pale. Kwa sababu tulishaanza kutetema na Mayele kashatutetemesha, tumetetema la kwanza, la pili, refari amekataa. Sijajua, lakini kiufundi kocha mwenyewe atakuja kujua baadaye kwamba kati ya Aziz Ki na Faisali mmoja aanze au aanze wote. Atakuja kuangalia mwenyewe baadaye anavyojua. Lakini kwamba tumecheza vizuri. Yaani sisi kuanzia kipa mpaka mbele tumecheza vizuri. Kilichokuja ni swala tu kwamba ni kama la bahati mbaya kusuluhu. Na wale wachezaji vile vile tunasubiri tukienda kwao na sisi tunaweza tukapindua meza. Sio mbaya kama hapa tumetoka 1-1. Huu ni mpira, wangeweza hata kutufunga 3-0. Lakini tumepata 1-1, si haba. Mwenyezi Mungu amesaidia. Kila kitu kinaenda na mipango ya Mwenyezi Mungu, hata ufanye vipi. Kwa hiyo inawezekana mechi inayokuja na sisi tukapindua meza, basi inshallah tukapata hata goli moja huko ugenini, mpira ukaisha 1-0, sisi tukafuzu. Hiyo haisumbui. Kuna timu hapa washaifungwa 5, kenda kwao kule wakasawazisha 5 zote. Kwa hiyo hayo yapo. Tunaona kabisa kwenye timu zetu hadi timu za Ulaya kwamba Liverpool ashafungwa goli kama 4 na Barcelona na akaenda kushinda 5, watu wakafuzu. Kwa hiyo yote yanawezekana. Mimi hilo kwa hilo nimenyongonyea tu kwamba kwa nini sijawafunga hapa, ila kwamba kimpira tunaweza tukafanya kitu chochote huko mbeleni.
Sawa. Lakini umemsikia shemeji anasema wao ni wakubwa na hapa sasa wanasema yale maji na mafuta vimeanza kujitenga taratibu. Unakubaliana hii kauli? Kwa sababu nimepita katika mitandao wanasema sasa kwenye nafasi yetu tunakwenda kuharakisha taifa.
Waso wanacheza kesho. Mimi siombei mabaya kwa sababu klabu bingwa wa Simba siombeagi mabaya. Lakini kesho wanacheza na sisi Benjamin Mkapa hapa tumesuluhu. Unaweza timu ukisuluhu kwa mwenzio sio kwamba eti wewe ndio umeshakwisha. Unaweza kusuluhu kwa mwenzio ama ukafungwa kwa mwenzio ukaenda kule ukashinda. Hiyo yote inawezekana. Kwa hiyo watu wa Yanga wasikate tamaa. Tunaweza hapa tumetoa suluhu tukaenda huko tukashinda. Hilo halina shida. Na Simba naye mimi namwombea aende mbele vile vile. Simwombei mabaya, namwombea aende mbele. Kwa hiyo wote twende mbele. Kwa hiyo kila mtu na maono yake. Mimi naiombea Simba iende mbele na Yanga iende mbele. Tutakuja kujua huko baadaye kwamba taifa letu linakwenda wapi. Kama kindani ndani ndio tunaombea na mabaya, lakini kama kimataifa kila la heri Simba, kila la heri Yanga.
Sawa Shemu, kesho nayo upo uwanjani vipi? Na yeye yatokea haya au kesho unapigwa kule?
Mimi naomba dua kwa mechi ya kesho ya Simba na matumaini tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu wenyewe wanatupa matumaini. Tulienda kucheza na nani wale Nyasa sijui nani wale, tukawafunga, wakaja hapa tukawafunga. Tuna matumaini kupata matokeo kesho.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official Mtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.